Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana tukutana kipazori matendo kimtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize. Harmonize kama anavyosema siku zote amekuwa ni mtu ambaye amebadilika kweli kweli. Yaani sio mtu wa makiki kiki, sio mtu tena wa mambo ya ajabu ajabu. Ya hivi kama ni gym basi ni gym. Kama ni kazi studio basi ni kazi. Kama ni nini, yani yeye asivyo anafanya vitu ambavyo vina faida na vitu ambavyo havina maana, hana muda navyo tena. Wala asivyo hataki kuzungumzia mambo ya Kajala, mara mambo ya Paula, yameshapita yote hayo. Wala hataki kuzungumzia mambo ya wanawake mara nini, yote hayo ameshaamua kuyaacha. Sasa kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapo kwenye page yake ya Instagram ya story, Konde Boy akiwa zake Kilimanjaro International Airport, akiamsha, unajua ni mtu wa kazi kazi siku hizi, ni mtu ambaye hataki kukaa, hataki kutulia. Kina Diamond akiwa anafanya shows huko nje, yeye pia amekuwa ni mtu ambaye anazurura mara South Africa, mara atakuwa USA, ataenda zake mara Australia, ataenda Rwanda, ni vitu kama vile. Vyote hivyo ni kuhakikisha anatanua wigo wa muziki wake kwenda viral, kwenda mbali. Na tunachokitaka sasa hivi wasanii wetu waweze kupambana pia, wahakikishe wanafika mbali kimataifa na sio kukaa tu East Africa, hapa hapa Tanzania, kila siku ni hapa hapa, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo hata kama wakienda kule, sisi kwetu inakuwa ni furaha kweli kweli. Wanatanua mziki wetu na unakuwa kweli kweli, kila siku unakuwa unaenda kimataifa zaidi na zaidi. Sasa Konde Boy bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram, na hii bana imeletwa, imekuwa ni gumzo baada ya video wataalamu wa mambo wamepepesa wakaona mwamba ni kama vile amepaka kucha za mguuni rangi. Sasa wanajiuliza ni kwa nini kafanya hivyo. Lakini pia niweza kumuona mchezaji kama Cristiano Ronaldo, pia niweza kumuona akiwa amepaka kucha zake rangi. Sijui kwa nini anakuwa anafanya hivyo, huenda kuna sababu za kiafya zaidi, lakini au wengine ni urembo au ni suna, siwezi jua. Lakini Harmonize pia ameonekana hivyo na watu wamekuja na maneno yao, wanaongea, huyu anaongea lake, wanaongea ile, kila mtu anaongea la kwake. Mtu angalia kwanza video ambayo Konde Boy akiwa Kilimanjaro International Airport akiwa na crew yake, na video hiyo inaonekana mwamba ameweza kupaka rangi za kucha za miguu, lakini sio kesi, wanakuambia wataalamu wa mambo. Huyu hapa hajasema kwamba Harmonize kapaka rangi za kucha, jamani angalieni kapaka rangi miguu yake. Wasa kwamba kucha zake ni kama ugoro jamani. Wasa kwamba alikuwa anavuna uchumvi kwao Mtwara, kucha zimeungua na maji ya chumvi wala hajapaka. Wasema Harmonize bado jamani, tabia ya mtu kuja kulike comment za watu sio vizuri. Wasa kwamba atapaka mpaka makalio mwaka huu, hapewi kiki yoyote. Watu wako bize na vitu vya maana, yeye aendelee tu kupaka. Wasema tutajuaje kama anawasapoti wakina okay. Hachelewi kusema utamaduni wa watu wa Mtwara wako hivyo, lakini mwanetu safari yake inazidi kuishi taratibu. Zamani alitegemea kiki kutoka kwa Diamond, lakini mwamba tumeshamfungia vioo, kwa hiyo ana hali ngumu kwelikweli kwa upande wake. Kuna funza wasema kwamba bado makalioni kujipaka hizo rangi. Wasema niseme tu Tanzania tumebaki na wanamuziki watatu, Harmonize ni wa Mitego na mwingine jina lake limetoka. Wao waliobaki sio wasanii, ila Harmonize na wa Mitego na yule mwingine ambaye jina limetoka ndo wasanii wangu pendwa na ninawashabikia siku zangu zote za maisha. Wasema du, wanazengo ni wabaya sana, kwa nini wamkague miguu dogo wetu? Sio vizuri, mbona kama bouncer hivi? Wasa kwamba unyama ni mwingi sana Harmonize, sio mbongo tena. Hizo vitu wanafanya vitu watu wa mambele kina Drake. Wasema Drake kapaka sembuse Konde Boy, Drake kapaka kucha, halafu wewe unasema si ni ushamba, acheni ujinga. Wasa kwamba huyo ndo mwamba sasa. Konde Boy kazi imeanza. Mimi namuelewa sana, namuelewa sana mzee baba. Mashoga huwa ni mabouncer. Wasa kwamba leo kidogo atafurahia maana mlimsahau. Siku nyingi hamzungumzii Konde Boy, ila naona leo umemkumbuka, basi naye pia atapata furaha kweli kweli kukumbukwa na peji za udaku. Kwani ndo umemwona leo? Mpuzi wewe. Konde Boy siku nyingi yuko hivyo. Chakula huyo. Sasa kwamba kana vimakalio vimebinuka Kametuna kama kiazi kitamu. Jamani, Konde Boy kumbe huyo ni Harmonize, nilikuwa sijui mie. Wasa kwamba hili jamaa nalielewa kweli kweli, liko very very serious na kazi. Wasema huyo ndo Drake wa Tanzania. Drake kapaka rangi kucha, mnashangaa nini? Angekuwa Diamond wachawi wangetukana mpaka basi. Wabongo ndio wengi tuna uchawi wa kurisi. Sasa huyo ni Makonde, unatakaje? Kwa mfano kumekucha, alivyotembea tu, anavyotembea tu Konde Boy, mpaka mimi nasema huyu hatuna mtu kabisa kwa sasa. Wanasema kwamba Konde Boy mzee baba, wanasema kwamba labda avae na shanga ndo tuna kitu cha ajabu, lakini kupaka kucha rangi si kitu cha ajabu wala. Sasa pole Harmonize, Harmonize ye, kucha imekomaa mwanetu. Wasa kwamba Ticha Konde kama wanatoboa masikio watu, issue ya kupaka kucha nao inakuwa ni dili. Mbona issue ya kawaida sana jamani. Wametoboa mapua, wametoboa masikio. Kwa hiyo hata rangi sioni kama ni kitu cha ajabu mimi. Wasa kwamba usiangalie posti zangu kama upo single. Wasa kwamba wewe ni mpuuzi kweli. So unataka pake nini kama sio kucha? Hiyo ni suna jamani. Jamaa nyandundo kweli kweli. Huyu ni shoga wa muda mrefu. Jamani. Sema Ticha Konde Boy mimi namuelewaga sana mzee baba. Wala hana shobo siku hizi, yeye ni mwendo wa kazi kazi tu, wala hataki kupoa wala hataki kuboa. Yeye ni kazi ndio kinachomweka hapa mjini. Ni hivyo tu, mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana mimi ni sio mwongeaji zaidi. Weka comment yako hapo chini sisi tunayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, na kuomba usisahau kusubscribe, kwa kugusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja. Maana yake hapo nakumenya kisha wewe kutani on notification kila unapopostia, basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukisema baadaye endapo ja akibless see you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.